Mungu wa milele. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina Bwana.
Mungu mwema, Mungu mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu tunajiweka chini ya ulinzi wako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru wewe. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua Mwokozi. Baba, wewe unatosha. Tunaomba ukatutawale sisi na yote yatakayoendelea mahali hapa Bwana. Onekana katika njia ya Mwokozi wa uzima. Tunapojisalimisha mikononi mwako Bwana. Yesu wa rehema utusaidie. Yesu wa rehema utuongoze. Yesu wa rehema utupiganie. Tunajiweka chini ya ulinzi wako Bwana. Tunakataa kutawaliwa na shetani. Tunazivunja nguvu za kuzimu. Tunaharibu kazi za kuzimu. Imeandikwa, mpigeni shetani atawakimbia kwa jina la Yesu, na kupinga shetani na malaika zake wote, na kila ulichomficha yeyote, na mvua na kukurudishia kuzimu, chawi na ushirikina, ukawarudie warogaji kwa jina la Yesu. Nguvu ya kimbinguni ikatawale. Yesu Kristo Mwokozi, tunakualika, shuka shujaa wetu katika jina la Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kusoma Yoeli 1 mstari wa 4. Yoeli 1 mstari wa 4. Yoeli 1 mstari wa 4. Tutasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Yoeli 1 mstari wa 4. Fungua tu, utakusubiri. Yoeli 1 mstari wa 4. Yoeli 1 mstari wa 4. Fungua Biblia yako katika Yoeli 1 mstari wa 4. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na badubadu. Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Unaweza tukaketi. Pamoja na hii nikisoma, yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Hili ni fumbo, ni fumbo. Anasema katika Ufunuo 10:7, hili pamoja na mengine, anasema katika Ufunuo 10:7, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyohubiri watumishi wake hao manabii. Kwa hiyo ile ilikuwa siri, lakini siku tunazoishi ni siku za kutimiza siri.
Amina, hiyo ni kweli.
Kuna siri Mungu anaitimiza, na hizi ndio siku ambazo Mungu anaitimiza siri.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lazima neema ya Mungu ishuke juu ya watu watakaoweza kulichukua lile lile neno katika Roho wa Kristo na kulizungumza kama Mungu alivyolikusudia,
Amina.
Kweli.
sio wanavyoona wao, kama Mungu alivyolikusudia.
Amina.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Ndiyo maana Mungu alimpa nabii kuhubiri ujumbe wa kurudishwa kwa mti wa bibi harusi. Nilisema wiki iliyopita, Mungu alipanda mti wa neno, wakaweka matawi mbalimbali, matawi ya itikadi za watu binafsi, matawi ya mafundisho ya watu binafsi, matawi ya ujuzi wa watu binafsi, matawi ya namna ambavyo watu walitaka. Kwa hiyo Ukristo kihalisi ni mmoja, na ulianza siku ya Pentekoste.
Amina.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukristo ni mmoja na ulianza siku ya Pentekoste. Sasa Yesu anasema katika Mathayo 18 mstari wa 7, Ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Kwa hiyo mambo ya kukosesha baada ya Ukristo kuja yalitabiriwa na yamewakuta watu wengi wema sana.
Ni kweli Bwana.
Na pia anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 1, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala tuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Kwa hiyo yako makanisa mbalimbali yenye heshima na yasiyo na heshima yanayolichanganya neno la Mungu na uongo.
Kweli.
Yako yanayojiita sio ya kiroho, yale ya kimsingi na ya kiroho yanayolichanganya neno la Mungu na uongo.
Hiyo ni kweli.
Lakini Paulo anakataa, anasema bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imefichika, imefichika kwa wanaopotea. Kwa hiyo muombe Mungu uwe mahali ambapo hautakuwa unapotea.
Ni kweli Bwana. Amina.
Maana duniani wanaenda kuangamia ni wengi. Mwambie Bwana, nisaidie niwe miongoni mwa wachache wanaookolewa. Sisi tunafanya mahali petu, lakini ukipotea, yule aliyetumwa kufanya hana hasara. Hasara inakuwa ni kwako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tujisalimishe.
Kweli Bwana.
Mungu anataka tujisalimishe. Na hasa nyakati zetu tunazoishi ni nyakati za kutimizwa kwa Timotheo 4:3.
Amina. Ni kweli Bwana.
Hizi nyakati ni nyakati za kutimizwa kwa Timotheo 4:3. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha. Mstari wa 4, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 4, nao watajiepusha sisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Sasa Mungu anasema katika Marko 7, Marko 7 mstari wa 6, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo tuko Wakristo wa aina mbili. Tuko Wakristo wa aina mbili. Inasema Wafilipi 1:15. Wafilipi 1:15 inasema wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya usuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hawa wanamhubiri kwa pendo, wakijua kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe. Sasa je, wanaohubiri kwa fitina wapo hawapo?
Wapo.
Wanaohubiri kwa nia njema wapo hawapo? Kwa hiyo tuko makundi mawili. Wako wanaohubiri wakieleza ukweli wa kumfikisha mtu mbinguni.
Kweli Bwana.
Baba, mama, kaka, dada, njia ni hii, neno linavyosema. Alafu wako wengine sema sasa hapo ulipo na kufungulia kwenda mbinguni, toa 500,000 kuingia mbinguni free. Wako ambao wamefanya utauwa ni njia ya kujipatia kipato. Paulo anasema Mungu wao ni tumbo.
Ni kweli. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wao kazi yao ni starehe, lakini Ukristo ni safari iliyo ngumu.
Kweli. Amina.
Yesu alisema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Sasa usitarajie mlango mpana.
Kweli kabisa.
Yesu Alisema katika Mathayo 13 mstari Mathayo 7 mstari wa 13. Mathayo 7 mstari wa 13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Hivi duniani wanaenda kupotea, wanaenda kwenye lile ziwa la moto ni wachache au wengi?
Wengi.
Si unaelewa? Yaani ukisema pote moja nikiwa mmoja wao, hautapona. Ama mtu atakayeshia maumivu na mwingine.
Ni kweli.
Kule kunaitwa balaa. Na mbaya zaidi, Mungu alimwandaa Mungu, yani shetani alipokosa alihukumiwa tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niweke vizuri hilo tuelewe. Ndio maana ya Sunday school, mahali pa kujifunza.
Ni kweli.
Anasema hivi katika Ufunuo 12. Ufunuo 12 mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Shetani alikianzisha mbinguni, alivyokianzisha mbinguni akapigwa, hakushinda. Jina la Bwana barikiwe. Wala mahali pao hapakuonekana tena. Neither was their place found anymore in heaven. Yaani hata pale mahali ambapo Mungu alimwandalia shetani, shetani alikuwa na makao yake ambapo kulikuwa kwa kutolea utukufu wa Shekina. Alikuwa na eneo la kiutukufu ambapo Mungu alikuwa anajitolea utukufu kupitia hapo. Lile sehemu yote Mungu akalidelete. Alafu akudelete tu temporary, alidelete permanently, akafuta kabisa. Kwa hiyo shetani hata mahali alipokuwa anakaa mbinguni hapapo.
Kweli kabisa Bwana.
Amina. Jinsi Mungu alivyokuwa na hasira na shetani. Alafu anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote. Wewe shetani ndio anayedanganya. Je, unakubali akudanganye upotee?
Hapana.
Unakubali akudanganye uende motoni? Anaweza kukuaminisha kitu ambacho sicho,
Kweli.
akakwambia sahihi kitu ambacho si sahihi. Je, uko tayari? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Akatupa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Shetani anatushtaki mchana na usiku.
Kweli Bwana.
Yaani hata hapo ulipo shetani anakushtaki. Baba asikilizi, baba anaanza nyumbani, baba umhukumu huyu. Hapo ulipo anashtaki si mchana huu? Anashtaki mchana na usiku, si ndio? Huu mchana anakushtaki.
Ni kweli.
Anapeleka mashtaka yako na usiku anapeleka. Lakini Wakristo anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wewe ukimpenda Yesu kuliko maisha yako, wewe unakuwa ni muujiza, na unakuwa umeandaliwa makao mazuri, unakuwa umeandaliwa mahali pazuri, umekuwa umeandaliwa kasri.
Amina. Amina Bwana. Amina Bwana Yesu.
Sasa katika hali hii anasema katika Yohana 16, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yohana 16 mstari wa 7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli yawafaa ninyi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Kwa nini hatakuja? Baba ndiye Mwana, Mwana ndiye Roho Mtakatifu. Hakuna baba bila mwana, hakuna mwana bila Roho Mtakatifu.
Kweli.
Kwa hiyo ni Mungu akibadili ofisi zake za kutendea kazi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ni Mungu akibadili ofisi zake za kutendea kazi.
Yaani Baba ni roho. Yohana 4:24, Mungu ni roho, nao waabudu yeye imewapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Alipotaka kuukomboa ulimwengu akatengeneza mwili akakaa ndani yake, ikawa ni Baba ndani ya mwili. Ule mwili ukawa unaitwa mwana, kwa sababu mwili sio roho.
Amina.
Lakini anaporudi na kuja kama Roho Mtakatifu ni yeye. Anaambia mimi nisipoenda hakuna atakaye kuja hapa.
Ni kweli Bwana.
Bali mimi nikienda zangu nitamleta kwenu. Sasa utamletaje kwenu? Ukisoma katika Yohana 14 mstari wa 25, haya ndio niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Roho Mtakatifu anapelekwa na nani?
Kwa jina la Yesu.
Anapelekwa na nani? Sikiliza. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Alafu anasema katika mstari wa 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, hawafai ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Kwa nini? Yeye ndio Baba.
Amina.
Bali mimi nikienda zangu nitamleta kwenu.
Amina.
Naye akisha kuja atauhakikisha ulimwengu. Kwa hiyo anayemleta ni Yesu.
Amina, ni kweli.
Kama Yesu alikuwa mjui, soma Tito 2:13. Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Amina.
Soma Timotheo wa kwanza sura 3 mstari wa 16. Ni siri, Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Amina.
Mungu muumba mbingu na nchi alijificha ndani ya mwili. Jehova, Roho wa kweli, Roho mwenyewe muumba mbingu na nchi, alikaa ndani ya mwili uliozaliwa na Mariamu.
Kweli Bwana.
Hiyo ni siri. Ndio maana Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 19 inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe.
Kweli Bwana.
Sasa kama unabisha, bishana na maandiko. Jina la Bwana libarikiwe. Akiisha kuja, mstari wa 8, atawakisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu waniamini mimi. Dhambi ni kutomwamini Yesu, na dhambi ina matunda. Mtu anaiba kwa sababu amwamini Yesu, anaongea uongo kwa sababu amwamini Yesu, lakini dhambi yenyewe ni kutomwamini Yesu.
Kweli Bwana.
Anasema kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala mnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Huyu shetani amehukumiwa, hajahukumiwa?
Kweli Bwana. Amehukumiwa.
Wewe, shetani amehukumiwa, ameandaliwa jehanamu ndiko alikofungwa. Na jehanamu ina sehemu tatu. Jehanamu ina makao makuu ya shetani, jehanamu ina kiti cha enzi cha shetani, makao yake makuu. Jehanamu ina makao ya mapepo, roho walio kifungoni. Jehanamu ina nafsi zilizomfuata shetani, watu waliomfuata shetani, nafsi zao ziko jela.
Amina.
Inasema Petro wa kwanza 3:19 mpaka 20 kwamba wako jela. Kwa ukimfuata shetani ukitoka hapa jela, nafsi yako jela. Na kuna watu wanasema mtu akifa amepotea. Nataka nikwambie, uumbaji wa kwanza Mungu katika Mwanzo 1:26 alimuumba mtu roho. Mwanaume na mwanaume waliumbwa siku moja. Katika Mwanzo 2:7 Mungu akafinyanga udongo, akawachukua wale roho wawili akawaingiza kwenye ule mwili, wakawa wanaitwa Adamu. Katika Mwanzo 5 anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, alimuumba mwanaume na mwanamke, akawaita jina lao Adamu. Kwa hiyo Adamu ni jina la mwanamke na mwanaume waliokuwa wanakaa ndani ya mwili wa udongo.
Amina.
Kwa hiyo uumbaji wa kwanza ni ulimwengu wa rohoni, ndio ulimwengu mama. Mungu yuko ulimwengu wa roho, malaika wako ulimwengu wa roho, na yeye ndio amewaumba. Ukijua anaumba, unasoma Waebrania. Nataka upate ya maarifa vizuri kabisa.
Kweli.
Waebrania 1.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Waebrania 1 mstari wa 7 anasema, and of the angels he saith, who maketh his angels spirits
Amen.
and his ministers a flame of fire. Na kwa habari ya malaika asema, anawafanya malaika kuwa roho, anawaumba, makes angels spirit. Kwa hiyo Yesu anaweza akaumba roho. Waliofasiri wanasema anawafanya pepo, haisemi hivyo, inasema make it his angels spirits, anawaumba roho, anawaumba malaika wanakuwa roho.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Amina.
Kwa hiyo Mungu anaweza kuwaumba malaika wakawa nini? Roho.
Roho.
Kwa hiyo aliumba, kwa hiyo Mungu kumbe anaweza kawaumba roho na Mungu anaweza kaumba mwili.
Hiyo ni kweli.
Alipotuumba sisi roho katika ulimwengu wa rohoni, akaona hakuna mtu wa kulima ardhi katika Mwanzo 2:7, akatuumba mwili. Alafu akachukua zile roho zikakaa ndani ya mwili. Kufa ni nini? Yule roho anatoka katika mwili huu, ili kasha linaanguka.
Hiyo ni kweli.
Kama unavyovua shati, siku moja utakuwa mwili, alafu utakuwa wewe yule yule halisi mwenye nguvu zile zile, uweza ule ule, akili zile zile
Kweli Bwana.
na uwezo na kila kitu kile kile, lakini katika mwili wa roho.
Amina Bwana.
Huo ndio unaenda kudumu milele.
Amina.
Sasa huko ndio tumeandaliwa makao. Katika Yohana 14 anasema, mnamwamini Mungu, niamini mimi, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, maana naenda kuandalia mahali.
Amina.
Yesu ametuandalia makao, sio duniani, katika ulimwengu wa roho. Tukiwa rohoni ndio tunaenda kwenye makao.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na katika hayo makao ndio tunaishi maisha yasiyo na mwisho. Lakini wale jeuri waliomfuata shetani ambaye anaitwa audanganye ulimwengu katika Ufunuo 12:7 na kuendelea, yule mfalme wa ulimwengu shetani, joka, udanganye ulimwengu. Kama umedanganywa naye, unaenda kwanza kwenye jela Jehanamu.
Ni kweli.
Ile ni lock up, ukingoja ziwa la moto. Baada ya hapo Ufunuo 21:8 unaenda katika mauti ya pili. Wewe na shetani uliyomwabudu mnaenda kutupwa katika ziwa la moto ukiwa hivi hivi katika umbo la roho, unateseka, yani utalia, utawataja mama zako, baba zako, dada zako, bibi zako, ndugu zako, na utatoka humo, utaungua miaka isiyojulikana. Kama umeamua kwenda, haya, mimi nifanyeje sasa?
Hiyo
Mimi nifanyeje? Wewe umeamua kwenda mwenyewe. Ukitoka hapo kwanza ni jela. Jela hiyo ni jela ya mateso. Haya, nataka nisome kitu kimoja. Mungu ananiongoza kusoma kitu fulani. Luka 16. Luka 16 mstari wa 19 anasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni kwake na ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Anasema anawafanya malaika kuwa nini?
kuwa roho.
Roho. Anawafanya malaika kuwa wale roho walipomwona Lazaro katika roho, wakamchukua Lazaro wakaenda naye mpaka kifuani kwa nani?
Roho.
Kwa Ibrahimu aliyekufa miaka mingi, naye akawa nani? Roho.
Kweli Bwana.
Hapo nasema mtu ukifa unapotea, ukifa unapotea. Mbona Yesu hakupotea?
Hiyo ni kweli.
Kama kupotea angepotea kwanza Yesu.
Hiyo
Kama Yesu hakupotea, watu hawapotei.
ni kweli Bwana. Hiyo ni kweli.
Kama Yesu hakusizi, watu hawasizi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yule bwana akaenda kifuani kwa Ibrahimu akakaa. Sasa Anasema yule tajiri naye akafa akazikwa. Yule maskini inaonekana ndio kufukiwa. Maana hajazungumza habari za maskini kuzikwa hapo. Imesema akafa akachukuliwa na malaika. Kuzika maana yake mazishi rasmi. Hizi order na protocol za kilimwengu hizi hazisaidii.
Ni kweli.
Hata ungekuzika na jeneza la marumaru haisaidii. Tairi zilizowekwa kwenye kaburi hazisaidii. Jeneza la goldi halisaidii. Tajiri akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake. Aliinuaje macho wakati amezikwa?
Roho.
Maana yake unakuwa katika roho.
Amen.
Aliinuaje macho wakati amezikwa?
Kweli Bwana.
Usidanganywe. Alipokuwa katika nini?
Roho.
Maandiko yanasema alipokuwa, basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika
Mateso.
huyu unasema alikuwa katika nini? Mateso. Usifikiri hakuna mateso, mateso yapo.
Kweli. Amina.
Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee baba." Alitoa sauti, aliona, alikuwa kila kitu kama alivyokuwa hapa duniani. Kwa hiyo usidanganyike, ni siku unajisikia kufa kufa hivi, jijua unavuka kutoka kiwango cha mwilini kuingia kiwango cha wapi? Cha rohoni.
Amina na amina kweli.
Usije ukawa unakuwa sema ndio napotea jumla. Unaenda mahali pengine, aidha katika adhabu au katika utukufu. Mwamuzi ni wewe.
Kweli Bwana.
Akasema nihurumie. Itamwambia Ibrahimu amhurumie. Umtume Lazaro na achove ncha ya kidole chake majini uburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huku. Ibrahimu akamwambia, wewe kumbuka uliyapokea mambo mema katika maisha yako. Kumbuka maisha unaishi. Unaweza kujifanya mjanja leo. Watu wengi sana wanatakiwa waishi kwa ajili ya Mungu.
Amina.
Watu wanatakiwa waishi kwa ajili ya Mungu. Lakini watu wengi sana wanaishi kwa ajili ya watu. Itakiwa uishi kwa ajili yako na kwa ajili ya Mungu.
Amina.
Kama utavaa, ilikuwa uvae kulingana na appetite ya moyo.
Kweli Bwana.
Kama utajenga, jenga kwa appetite ya moyo.
Amina.
Kama utakula, kula kwa appetite ya moyo. Wewe unavaa kwa appetite ya watu, na wasipokuambia unaumia. Unaishi kwa appetite ya watu, wasipokusifia unaumia.
Kweli.
Ishi kwa ajili ya Mungu.
Amina Bwana. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo Bwana tajiri akaingia katika mateso. Yesu aliwaendea wale ambao, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yesu aliwaendea wale ambao walikuwa wabishi. Maana maandiko yanasema kama ilivyokuwa katika, ukisoma katika Luka 17 kuanzia mstari wa 26 mpaka 30. Luka 17 mstari wa 26 mpaka 30 anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwa mwana wa Adamu. Wakati wa Nuhu kulikuwa na tabia gani? Wakati wa Nuhu kulikuwa na tabia moja ya kujipamba sana, ya kujiremba sana. Hiyo tabia kizazi hiki ipo haipo?
Ipo.
Ngoja niwasomee. Mnaweza kusema, "Ewe ndugu, ewe ndugu, usije kama unatudanganya hapa." Sikiliza. Anasema hivi, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao. Wanadamu ni uzao wa Kaini, uzao wa Seti ndio unaitwa wana wa Mungu. Umeelewa?
Amina.
Wanadamu ni uzao wa Kaini.
Amina.
Wana wa Mungu ni uzao wa Seti. Adamu alimzaa Seti baada ya Kaini kumuua Abeli.
Ni kweli. Amina.
Halafu ukiondoka kwenye uso wa Mungu, mapepo yanakuvaa, yanaanza kukupa tabia.
Hiyo ni kweli.
Ukikaa katika uwepo wa Mungu, Roho wa Mungu anakuja, anakupa tabia. Ziko tabia mbili kutokana na uwepo mtu anaokaa.
Ni kweli Bwana.
Kuna watu wanashindwa kuelewa. Nataka niwaambie hivi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema hivi, ukisoma katika Mwanzo 4, sio na wasiwasi, Mwanzo 4, Mwanzo 4:16, Mwanzo 4:16 anasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
Ni kweli.
Kaini alitoka kwenye uso wa nini?
Wa Bwana.
Alitoka kwenye uso wa Bwana, si ndio? Hasa angalia alipotoka kwenye uso wa Bwana, tulia. Ameshatoka kwa Yesu, hana habari tena kwa Mungu. Yaani Kaini hayupo tena kwenye uso wa Bwana. Cheki aliyomkuta mstari wa 17. Kaini akamjua mke wake, akapata mimba, akamzaa Enoko, akajenga mji. Injinia huyo akawita mji Enoko. Enoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mewaeli, Mewaeli akamzaa Methusaeli, akamzaa Lameki. Lameki akajitolea watu wawili mitara. Kwa hiyo watu wa mitara wote walianzia Edeni.
Ni kweli.
Na watu wa mitara wote ni uzao wa Kaini.
Kabisa.
Ukiona unapenda penda mitara, hiyo roho ya Kaini.
Hiyo ni kweli. Amina.
Alafu roho ya waliotoka usoni kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwenye uso wa Bwana.
Amina.
Kabisa Bwana.
Alipotoka kwenye uso wa Bwana likaja wazo la mitara. Unaona eh? Alafu jina la kwanza Ada na jina la pili Sila. Ada akamzaa Yabali. Huyo ndiye baba yao, wakawa katika mahema na kufuga wanyama. Jamaa akaanza kujenga mahema na kufuga wanyama.
Kweli.
Na jina la ndugu anaitwa Yubali Kaini, ndiye baba yao wa kinubi na filimbi. Katoto kameenda zake kucheza kanarudi. Kako tiriri, mama nimetengeneza. Mainjinia hao, watu wa muziki wanazo ubunifu, wametoka kwenye uso wa Bwana. Hamna nenda kanisani hapa hata mmoja, unaona?
Hiyo ni kweli.
Sila akamzaa Tubali Kaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Anashaga shu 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 shu. Nini mama, nimetengeneza panga la kukatia. Yaani wanakuwa na roho za kiuaji tu, wametoka kwenye uso wa nini?
Wa Bwana.
Wa Bwana.
Amina.
Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha. Jamaa alimchukua tu akapiga akaua, hapo sasa nimeua. Je, hawa waliotoka katika uso wa Bwana wanatoba? Anasema kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki alipiwe 70 mara 7. Acha niongezee tu. Wewe unaona uonaga waovu walio katika uso wa Bwana, mimi naenda kwa kuni, nitakuchoma ndio nitakuwa kuni. Yaani hawanaga toba. Ukitoka katika uso wa Bwana hakuna toba.
Ni kweli.
Shida sio wewe, roho zimekuvaa kwa sababu umetoka kwenye uso wa Bwana. Soma mstari wa 25 pale tena, anasemaje? Adamu akamjua mke wake tena, akazaa wana wanaume, akamwita jina lake, akamzaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua.
Kweli.
Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Hawa walio katika uwepo wa Bwana waliendelea kuliitia jina la Bwana. Lakini kuna watu hawana habari. Hata leo hii sisi tuko hapo, wenyewe wanatengeneza mavitu, wanauza maduka. Kwa nini? Wametoka kwenye uwepo wa Bwana. Sasa hii vizazi anasema hao waliotoka kwenye uso wa Bwana ambao wako nje ya uso wa Bwana wanaitwa wanadamu. Walio katika uwepo wa Bwana wanaitwa wana wa Mungu.
Amina.
Anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Wakaanza kujitwalia, sio ndoa tena. Wajua ndoa haiwezekani kati ya watoto wa Mungu na wanadamu, haiwezekani kama kujichagulia. Sasa ukiona unapenda roho ya kujipodoa podoa, wewe ni uzao wa Kaini, au una vinasaba, au una spiriti zile zilizowadanganya wale wa Kaini zinakufuatilia.
Toka katika hivyo viwanja vya giza. Jina la Bwana libarikiwe. Maana leo hii tena, je, roho ya kujipodoa ipo haipo? Ya kwanza hii ya kujipodoa, ya pili ya kujichukulia. Yaani leo kunaongoza, yani tabia ya watu kuzaazaa ndio inaongoza leo. Kabinti anakuja sema, mama kitanda kizai haramu, nina tumbo hapa. Hakuna cha kitanda kizai haramu, ni haramu tu bado.
Kweli.
Ni haramu tu bado.
Amina.
Watoto wanatakiwa kazae kwenye ndoa. Na ndio maana anasema katika anasema kuwa makini kwamba unavyoanza kukua. Katika Wimbo Ulio Bora 2:13 anasema mtini wapevusha tini zake. Unaanza kupevusha tini zako na mizabibu inachanua. Unaanza kuona mwili wako mizabibu ikichanua, inatoa harufu yake nzuri. Ondoka mpenzi wangu mzuri, uje zako. Unasema niende wapi? Kwa Kristo. Ukiona sasa mwili wako unaanza kuchanua, pa kuelekea ni wapi? Kwa Kristo. Sio kwa wanaume, hakuna. Kwa wanaume ni nini? 15. Tumkamatie mbweha. Wale mbweha wadogo waiharibu mizabibu. Kila mbweha anayetaka kuharibu mizabibu katika kanisa anatakiwa afanye nini? Akamatwe.
Amina.
Ukiona ushirika, mahusiano madogo madogo ambayo hayana mwelekeo kati ya wanaume na wanawake, kamata. Au ni mbweha wadogo wanataka kuharibu mizabibu.
Kweli.
Mizabibu ni mali ya Bwana.
Amina.
Hamna mtu anaruhusa kuharibu. Jina la Bwana libarikiwe. Na niliwasomea na wasibiti za Sayuni, msiamshe mapenzi kabla ya wakati wake. Hakuna kuamsha.
Amina.
Hakuna. Usiamshe kitu kabla ya wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa roho ya kuchukua chukua na kuzalisha zalisha ni roho ya kipindi cha Nuhu, ya kuzaa bila utaratibu, na roho ya kipindi cha izuie. Kama mhusika, omba rehema, usijali, neema ipo, ila usirudie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kama sio mhusika, usifanye kamwe.
Amina.
Hii ni saa Yesu anakuonya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Alafu anasema anazungumza pale mambo, anasema na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Luka 17:26. Walikuwa kila na kunywa. Je, leo kula na kunywa? Cheki viwanjani. Yaani mtu anasema nitoe out ni kula na kunywa. Hiyo ni roho ya kipindi cha Nuhu. Walikuwa wakiona kuolewa. Yaani leo ni oa acha, oa acha, oa acha, oa acha. Hicho ni kipindi cha nini? Cha Nuhu.